Kwa kweli kiwanja kimeuzwa mara mbili, na sababu anayoitoa huyu ya kuuza mara mbili kwangu mimi naona ina msingi.
Ndio.
Huyu kanunua kiwanja 2019.
Ndio.
Kiwanja kwa milioni 26.
Ndio.
Akalipa cash milioni 25.
Ndio.
Akapelea milioni Akatakiwa ilipe ndani ya mwezi mmoja.
1. Ndio.
Lakini mkataba haukuwa na masharti kwamba asipolipa ndani ya mwezi mmoja kipi kitatokea, haisemi, is silent.
Ndio.
Huyu akakaa, huyu akaendelea kulitumia eneo.
Ndio.
Na moja ya shughuli alifanya pale, alikodishia kanisa, wakawa watu wanaendesha shughuli za ibada pale.
Ndio.
2023 Septemba akaliuza lile eneo kwa mtu mwingine milioni 30. Eneo hilo hilo akauza milioni 30. Alivyouza huyu akasema sasa, akaja kugundua baadaye eneo lake limeuzwa. Anambia wewe kanuni umeuza eneo langu? Akasema kwa sababu hujalipa ile milioni 1.
Moja.
Akasema milioni 1 yako nitailipa, mimi nilihitaji sahau kwamba nadaiwa milioni 1. Milioni 1 yako hii hapa. Huyu akapokea hiyo milioni 1. Kwa hiyo ikawa milioni 26 kachukua yote na eneo kaliuza na huyu. Hata sasa hizi anamwambia huyu nitakufidia eneo lingine. Huyu anambia hapana, ili eneo la thamani kuliko hicho unachoenda kunifidia. Huyu uliyemuuzia hapa kiwanja pale akajafanyiwa kitu, nipe basi ili eneo langu, yeye mpeleke huko. Huyu hataki. Lakini la pili anasema anajaribu kumwandikia, amemwandishia cheki ya milioni 26 kumrudishia hela zake. Huyu amekata sana, muuliza tangu 2019 unarudishaje 26 tu? Situfanye basi kuna interest hapo tuongeze kwamba hizo shughuli hela umefanyia kazi. Yaani baada ya miaka 5 unarudisha 20 na 26 ile ile, inawezekana vipi? Kwa ndio maana huyu amekuja sasa kudai haki yake.
Sasa baba, unauzaje eneo mara mbili?
Kwanza maelezo hayakukaa vizuri. Huo mkataba alio nao bahati mbaya ni forged.
Yaani mkataba alionao Aliyekutambulisha kwamba mkataba umegushiwa ni nani?
tuliuandika pale ofisi.
Yaani aliyekupa taarifa ya kwamba mkataba umefojiwa ni nani?
Ni mimi.
Wewe mwenyewe umeona umefojiwa?
Nilikuwa sijampa mkataba wala sina nakala huo mkataba kabisa. Tulimtayarishia mkataba pale ofisini, hakuja kabisa.
Ofisi gani?
Ofisi yangu mimi, na ofisini mimi ni auditor, nina practice.
Kwamba ulichukua milioni 25 yake.
Ndio.
Alafu ukaamua kuliuza eneo tena
ili nipate hela za kumlipa, maana alituma mtu yule yule kwamba anataka pesa zake. Na alipokuja nilikuwa nimemtayarishia pesa zake. Akapiga magoti akaomba, akasema hapana, naomba nimalize. Naomba nimalizie hela. Nikamwambia kama ndio hivyo eneo nimeshauza, nakupa eneo lingine.
Mamlaka ya kuuza eneo ulilopokea hela ulitoa wapi?
Ilikuwa nayo kwa sababu umiliki ulikuwa bado uko kwangu.
Kwa hiyo ulitake advantage kwa sababu hajabadilisha nyaraka uweze kuuza.
Nilikuwa sijampa mkataba wowote.
Kwa sababu ulikuwa hujabadilisha nyaraka ndio maana ukaamua kuliuza tena.
Tulikuwa tujasaini mkataba wowote. Hakuna nyaraka ya kubadilisha.
Kwa hiyo aliyekuwa anamwamini mwenzake hapo ni nani kati ya wewe na yeye?
Mimi nilimwamini kwa sababu nilienda pale
yeye aliyekuachia milioni 25 alikuwa hakuamini.
Amekodisha akapata hela kwa miaka hii 4, usisahau.
Kwa hiyo wakati anakodisha lile eneo alikuwa anakodisha mali ya nani?
Aliwaambia ni yake.
Na wewe ulikaa miaka 4 akiwa amekodisha eneo na umekaa kimya.
Nilifika pale wale walokole wakataka kuniombea.
Uliyemuuzia ni nani?
Huyo nilimuuzia sasa hivi ni kampuni inaitwa Kate Cure.
Sasa mzee, mimi ni mwanao kwa umri. La pili, mimi najua moyoni mwako unajua kilichofanyika. La tatu, kwa unyenyekevu mkubwa sana, hilo eneo ni mali ya huyu kaka. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, ni mali ya nani? Rudisha hela za watu ulizochukua kule. Umenielewa mzee? Pesa za wale watu ulizochukua kule warudishie.
Na wao wakikataa wakija hapa,
basi cha kufanya kirahisi tu.
Wao wana contract.
RPC mchukue, mtie ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa kwa kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na arudishe pesa za wale watu walizochukua, na ule mkataba batili, na una mamlaka ya kuuza hilo eneo.
wakikataa
Nimekushauri hapa mara nyingi. Yaani nimemwambia sana hapa. Yaani anielewi. Sasa nimefanya jitihada za kumuita kwa nguvu ndo amekuja hapa. Nimefanya namba za simu nikampigia njoo.
Una mamlaka ya kuuza eneo ambalo umeshachukua na pesa.
It's unfair.
Kwa hiyo kwa sababu hamkujiandikishana una take advantage.
Very unfair. Very unfair.
Haya, hana mkataba. Ulichukua hiyo hela ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ameendelea kupangisha watu kwenye eneo ambalo
Mkataba huu amenipa yeye.
Na mkataba upo, sio kwamba hamna. Mkataba huu hapa anaukana leo.
Nilipomlipa hela yake siku hiyo milioni 25, alinipa huu mkataba huu hapa. Mkataba huu kabisa.
Sio mkataba hamna, upo.
alafu leo anasema
Anasema kwamba sijampa mkataba.
Lakini mimi nikamwambia, mimi nimemwambia tufunike huu mkataba.
Hakunipa. Na uzuri mmoja, huyu mzee huyu aliyekaa naye hapa.
Anakiri amechukua 25 kama alivyokiri mbele yako.
Mheshimiwa, huyu mzee aliyekaa hapa ndio amesaini hapa.
ndio
Huyu ndio mhasibu wake. Hebu mchukue tu mwambie asaini sasa hivi, atasaini maandishi kama haya.
Huyo mhasibu alikuwa amekaa wa kampuni yake.
Huyu hapa, huyu mhasibu. Huyu dada aliyesaini hapa ni sekretari wake. Huyu aliyesaini hapa, dada wa msichana wapo ofisini kwake. Yeye mwenyewe amesaini hapa, yeye mwenyewe hii hapa. Akanikabidhi mkataba kwamba umeshalipa milioni 25, mkataba wako huu na eneo lako. Akaenda kunionyesha yeye mwenyewe. Na mimi nikapanda bikoni 4. 1, 2, 3, 4, nimezipanda bikoni zile refu. Na nikawa napendeleza kuuza mchanga na pamoja na kuwapa watu wa kanisa
kwa miaka yote minne.
Yes.
miaka yote minne.
Si amekiri hata mwenyewe hapa anakuambia.
Nimewapa kabisa.
Hii ndio Arusha bana. Ase mwenyekiti nakushukuru bana.